Moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa na uvumi ni ile taarifa ambayo ilikuwa ikimhusu mchezaji ama mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wananchi mabingwa mara 28. Namzungumzia Fiston Kalala Mayele, raia wa Kongo. Fiston Kalala Mayele, taarifa moja ambayo ilikuwa ikimhusu ni yeye kujiunga ama kutimkia klabu ya Kaizer Chiefs ya huko Afrika Kusini. Na taarifa nyingine iliyokuja mara baada ya taarifa hiyo kutoka ni ile ambayo ilikuwa ikisema kuwa Fiston Kalala Mayele ameitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa mkopo na hakuwa na mkataba rasmi. Taarifa hizo ambazo zilikuwa ni tetesi kutoka katika sehemu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, lakini siku ya jana mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele ameeleza kuwa yeye hakuwa kwa mkopo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans bali alikuwa na mkataba rasmi. Fiston Kalala Mayele ameeleza hayo alipokuwa akifanya mahojiano na Azam TV mara baada ya swali la uzushi aliloulizwa na Hashim Ibwe kuhusiana na yeye kuwa hakuwa na mkataba katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini alichokisema Fiston Kalala Mayele ni kuwa alikuwa na mkataba rasmi na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo uvumi ambao ulikuwa ukiendelea katika mitandao ya kijamii kumhusu Fiston Kalala Mayele kuwa alikuwa kwa mkopo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans upuuzwe. Hivyo ni rasmi kuwa Fiston Kalala Mayele alikuwa na mkataba rasmi na klabu ya Dar es Salaam Young Africans na pia amejiandaa kwa msimu 2022-2023 wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kushiriki mechi mbalimbali za kimataifa ambazo Yanga ataenda kushiriki ikiwa ni kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tukumbuke kuwa Fiston Kalala Mayele ameonyesha kiwango bora kwa msimu 2021-2022 wa NBC Premier League mara baada ya kumaliza akiwa na magoli 16, na huku mpinzani wake aliyechukua kiatu cha mfungaji bora George Mpole kutoka Geita Gold FC akiwa ndio top scorer wa NBC Premier League. Hivyo basi kwa tetesi mbalimbali ambazo zilikuwa zikisema kuwa huenda mchezaji huyo akatimkia klabu ya Kaizer Chiefs, amesema kuwa yeye bado yupo sana katika viunga vya wananchi ama katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na taarifa zilizosema kwamba atatimkia klabu ya Kaizer Chiefs ni za uongo na hazina ukweli wowote, kwani yeye mwenyewe swala hilo alifahamu kabisa na analiona katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hivyo basi Fiston Kalala Mayele bado yupo yupo sana katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, bila kusahau zile interview kali na makala ambazo tunakusogezea mahali hapa masaa 24. Cha msingi ni kuhakikisha kuwa umesubscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza, like na kucomment ni jambo la msingi. Endelea kusalia Habari Kwanza, Habari Kwanza, habari kwa wakati.